Wakizungumza na ITV katika vituo mbalimbali vya mradi huo, abiria hao wamelalamikia utaratibu wa tiketi za karatasi na tatizo la mtandao katika utambuzi wa tiketi na kuchelewa kufika kwa wakati mabasi hayo, kwani kunasababisha msongamano katika vituo.
Kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anaenda kama kituo cha feri, unaenda sehemu ya kukatia tiketi, watu ni lundo. Kwa hiyo inabidi yani mnasongamana. Unaona? Sasa mtu akifikiri kwamba katika mzunguko anayokwenda anatoka feri anakuja labda anakuja Kimara ama anakuja kati hapa. Kwa hiyo anaona tu ile pande UDA aje ashuke hapa. Yule anatoka feri kwenda nani Kimara, yeye ndio anaona kwamba ni lazima ng'ang'ane afike hapa aweze kuchukua tiketi ya kwenda moja kwa moja. Lakini yule anashuka kituo cha katikati anaona ile kuanza kutafuta ile tiketi, anaona tu ile pande UDA moja kwa moja aweze kuja kushuka kati hapa, hata kama ni pana foleni kidogo, lakini nafuu kuliko unafikiri unang'ang'ana, uhakika kupata hiyo tiketi yenyewe ni shida.
Baadhi ya madereva wa daladala wamesema licha ya idadi ya abiria kupungua, wameendelea kupata abiria hususan wanaotoka Posta Kariakoo kuelekea Mbezi.
Kiaina tu abiria, si unajua sasa hivi wamepungua. Riziki mafungu saba kama unavyofahamu, Mwenyezi Mungu ndo anagawa kila kitu yani.
Kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa usafiri wa mabasi yanayokwenda haraka DART, Mhandisi Donald Lwakatare amekiri kuwepo kwa changamoto ya msongamano wa abiria hususan wakati wa asubuhi na jioni kunakosababishwa na tatizo la mtandao na utoaji wa tiketi.
Kwa kweli pale tulikuwa na changamoto kwa sababu tunapotumia huu mfumo wa ticketing, watu abiria wanajaa, wanakuwa na foleni kubwa ya kununua ticket na vile vile kwenda kupanda mabasi. Sasa changamoto tuliyopata ni kwamba abiria wengi hawakupenda kwenda kukata ticket kwa ustaarabu wa kufuata foleni. Kulikuwa na msongamano wa watu kugombania kununua ticket na vile vile kwenda kupanda mabasi, kugombania kuwahi viti na kadhalika. Hapo sisi tumejifunza kwamba kuna nia au ya watu kujifunza au kuleta culture au tuseme utamaduni wa ustaarabu.
Kuanza kwa mradi wa mabasi yanayokwenda haraka wenye lengo la kuondoa msongamano wa magari asubuhi sasa kumeleta changamoto kubwa kwa upande wa magari yanayopita kwenye njia za kawaida, na changamoto hii ni changamoto ya foleni kama ambavyo unaweza kujionea. Na hii foleni hizi zinatokea pale kwenye vituo vya mabasi yanayokwenda kwa haraka, na hii ni kutokana na abiria wanaoshuka kwenye vituo hivi wanakatisha kuelekea katika maeneo yao ya kawaida. Kutoka katika kituo hiki cha Manzese cha mabasi yanayokwenda kwa haraka jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.